Shawahi kusikia kaneno ka hivyo kwamba tumezaliwa na mama mmoja ila matumbo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hawa baba yao walikuwa ni mmoja na mama yao ni mmoja, lakini hawakuwa matumbo mbalimbali, walikuwa ni tumbo. Asante sana. Sasa hawa tunaongelea Kaini na Abeli. Mmoja alikuwa ni mshirika wa kweli, lakini mwingine alikuwa ni mshiriki. Tunachoongelea leo ni roho ya wivu kwa watu tulionao makanisani. Haijalishi ni kanisa gani, uwe Sabato, uwe AIC, KKT, RC, sijui Pentecoste, haijalishi wewe ni dhehebu gani. Hii roho imetafuna watu. Amen. Imetafuna nini? Watu. Sasa hao watu wawili wakachukua sadaka zao. Mmoja alikuwa ni mkulima na mwingine alikuwa ni mfugaji. Tunajifunza habari ya Kaini, yeye alikuwa ni mfugaji. Katika ufugaji wake aliandaa wanyama walionona wazuri, ndio akachukua kwenda kumtolea Mungu nini? Dhabihu, sadaka. Huyu mwingine Kaini, yeye Abeli ndiye alikuwa huyo, samahani nimechanganya majina. Abeli yeye ndiye alikuwa mfugaji. Kaini yeye alikuwa ni mkulima. Sawa sawa. Sasa wakati imefika wanataka kwenda kumtolea Mungu sadaka zao, huyu mkulima Kaini akachukua yale matunda yaliyooza, yani yaliyoharibika haribika yale ambayo anaona kwamba hayana mashiko mashiko haya, akasema haya ndio naenda kumtolea Mungu. Akachagua vile vilivyoharibika haribika, vilivyozofika zofika, vyenye utapiamlo vile. Sawa sawa. Maana na wewe unafanyaga hivyo. Washiriki ndio tabia yao. Washiriki ndio tabia yao. Wanapitaga wanaomba chenchi ya sadaka sokoni. Amefika hapo kwa kibanda, nipatie chenchi ya kuna 100 100. Hao ni washiriki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mshirika huwa anaiandaa sadaka yake tangu mwanzo wa juma mpaka mwisho wa juma na anaiombea. Lakini mshiriki yeye anapelekaga chenchi iliyobaki kwenye chumvi jana. Amen. Na yenyewe akipita kibandani anaomba chenchi apate na 50 50. Yaani yeye imebaki chenchi jana, bado hiyo chenchi tena anaichenchi. Akipata 50 50 anapeleka. Hiyo ndio tabia ya washiriki. Mwambie jirani yako usiwe mshiriki. Amen. Mwambie tena usiwe mshiriki. Amen. Hallelujah. Sasa huyu Kaini akafanya hayo. Akachukua yale ya ovyo ovyo, yale matunda yaliyo mabaya mabaya, na akachukua akaenda kumpelekea nani? Mungu. Lakini huyu Abeli yeye akachukua wale ndama walionona, kondoo walionona, ng'ombe walionona, akasema hawa ndio naenda kumtolea Mungu. Na kipindi kile Mungu alikuwa na utaratibu tu, unapotoa sadaka majibu unayapata hapo hapo. Maana alikuwa anateketeza. So wakati anateketeza moshi wa ile sadaka ya Abeli ukapanda moja kwa moja kwenda mbinguni. Kaini moshi wake ukasambaa sambaa, akaona wivu. Sema akaona wivu. Lakini Mungu alimtahadharisha tangu mapema. Hata wewe hapo ulipo, Mungu wakati mwingine huwa anaongea nawe anakuambia, mwanangu, lakini hayo unayoyafanya hayanipendezi. Mwanzo sasa sura ya 4. Aliyefika anisaidia kusoma hapo. Mwanzo sura ya 4, tuanzie ule mstari, anzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Twende tu haraka haraka. Nani amefika? Msomaji mzuri anisaidie. Chukua mic. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Sikia, ikawa hatimaye Kaini, mwanzo mstari wa kwanza.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Akamjua Hawa mkewe, akapata mimba, akamzaa Kaini, ndio mzaliwa wa kwanza wa Adamu.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Ndi kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Abeli.
Akamzaa ndugu yake ambaye ni Abili.
Abeli alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Alikuwa mchunga kondoo, alikuwa mkulima wa ardhi.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana.
Kama wewe umepata magunia 10 unaleta kopo moja kwa Bwana. Kama mimi nimeleta, Bwana amenisaidia mwaka huu nimevuna mpunga, nimeleta kopo moja. Huko ndani umeacha magunia 9, magunia 9 na pointi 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 pointi.
Naona maneno hayo yalivyo. Alafu mnalia, Mungu mwaka huu mvua hazinyeshi, Mungu tusaidie mvua. Mungu ni wa rehema tu. Angekuwa kama mimi na kufungia mvua miaka 10. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sijui kama tunaelewana vizuri. Lakini useme Mungu sio mwanadamu. Sema Mungu sio mwanadamu. Amen. Haleluya. Sijui kama tunaelewana vizuri. Huyu sasa akachukua, tuendelee sasa.
Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama akaleta.
Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake,
Akamtakabali, akamkubali na sadaka yake. Halafu
bali Kaini hakumkubali
hakumkubali Kaini, wala sadaka ya Kaini Mungu hakuikubali.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Sikia, akaghadhibika. Maanake ndani ya moyo wake akavaa wivu, halafu uso wake ukakunjamana. Yaani mtu mwenye wivu hata akicheka unamjua tu kwenye uso kwamba huyo anacheka tu hapa mdomoni, lakini moyoni ana rake. Sawa sawa. Sawa sawa. Tunaona vizuri. Akakunjamana, Mungu akampa tahadhari. Bwana akamwambiaje?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako umekunjamana? Kumbe hata wewe unapokuwa na hasira ndani yako Mungu anakuuliza kwa nini umefanya hivi? Lakini usikiaji moyo wako unasema kwa Yesu ndiye amenianza. Mungu anakuambia mwanangu wewe umeokoka. Unasikia kabisa karoho anakuambia umeokoka. Yeye kama amenianza na mimi nimuonyeshepo. Mungu anaongeaga na watu, lakini kwa sababu shingo lako ni ngumu, unasema yeye kwa nini amezoea hata hivyo. Na siku ile alifanya hivi. Na alafu unamwambia Mungu, hivi kweli hata kama ungekuwa wewe ungevumilia? Hapo unajioji moyoni mwako, unafikiri unajioji, kumbe unajioji na Roho Mtakatifu. Hivi ungekuwa hata wewe kweli ungevumilia jambo hili? Na siku ile alifanya hivi, na leo amefanya hivi, na yeye amevumilia. Huyu anazoea. Nikakwambia mwanzoni, jifunze kuisikia sauti ya Mungu. Mungu haongeagi kama unavyojua wewe. Yeye huwa anaongea kwa upole sana. Kwa upole sana.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Mungu anamwambia ukitenda vyema utapata kibali. Maana yake Abili ametenda vyema ndio maana amepata kibali na sadaka yake imekubalika.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni,
Usipotenda vyema dhambi inakuotea mlangoni.
nayo inakutamani wewe,
Inakutamani wewe.
walakini yapasa uishinde.
Ya walakini inakupasa uishinde hiyo dhambi.
Kaini akamwambia Abili ndugu,
Akamwambia Abili, akusikia hata mbele za Mungu. Mungu pamoja na ile sauti akaufanya moyo wake kuwa mzito. Akasema cha msingi namuua. Wivu unaua. Ukisikia watu wengi wameuana, mwanaume ameua mke wake au mwanamke ameua mume wake, ni sababu ya nini? Wivu. Tunaelewana vizuri? Wivu. Ukiona fulani amevamiwa na majambazi akauawa, kuna mtu ana wivu na maendeleo ya yule mtu. Ukiona maendeleo ya huyu mtu ni makubwa, kuna watu wanaona wivu. Tutaangalia huko mbele, kuna wivu wa kimungu ambao ni kwamba huyu amejitahidi, amenunua gari na mimi mwaka huu nafanya kazi nipate ninunue basi. Unaona? Kama huyu amenunua basikeli, Mungu akubariki sana. Tena unamtia moyo. Unamwambia sasa kwa vile wewe umenunua basikeli, mimi nanunua pikipiki. Huo ndio wivu wa kimungu. Lakini ule wivu kwamba amenunua basikeli, sasa mtani atatulingishia, ngoja tuibe basikeli tumkomeshe. Huo sasa ndio wivu wa shetani wa washiriki. Huyu akasema sikubali hizi baraka ziendelee kwa pamoja naye, lazima nimchinjirie mbali. Akamchukua akamwambia, mdogo wangu, twende uwandani.
akamwambia Abili nduguye, twende uwandani.
Ndiyo
Ikawa walipokuwa uwandani,
walipokuwa uwandani
Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua.
akamwinukia akamuua. Haleluya. Mwanzo 31. Mwanzo sura ya 30 mstari wa kwanza. Sura ya 30 mstari wa kwanza. Wivu. Sasa watu wengi tunao makanisani wana wivu. Wana wivu. Mwanzo sura ya 30 mstari wa kwanza. Nitakuonyesha wivu wao ukoje. Sura ya 30 Mwanzo mstari wa kwanza. Twende.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana,
Yakobo ndiyo, Raheli alikuwa ni mdogo, Lea alikuwa ni mkubwa.
Raheli alimwonea ndugu yake wivu,
Akamwonea ndugu yake wivu kwamba kwa nini Lea yeye anazaa tu, au ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Leo tunajifunza habari ya mtoto wa baba mmoja mama mmoja.
akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Akamwambia Yakobo, unaona mimi nataka watoto. Mpaka Yakobo anamwambia sasa mimi na uwezo wa kushika mimba au hili jambo ni la kwangu, hili jambo lina uwezo wa Bwana peke yake ndiye anaweza kufanya jambo hili. Akamwambia kama imeshindikana basi niingia kwa binti mjakazi nipate mtoto.
Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema,
Akamghadhibikia Raheli.
je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Mimi ni badala ya Mungu.
Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake
Bilha, uingie kwa Bilha.
ili kwamba azae juu ya magoti yangu, mimi nipate uzao kwa yeye.
Asante sana, asante sana. Aliona wivu, kwa nini ndugu yake Lea anaendelea kuzaa, yeye hajazaa? Wivu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio watu tulionao makanisani leo wana wivu. Amen. Sasa nataka nikuonyeshe madhara ya wivu. Ayubu sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Lengo langu liko kwenye mstari wa pili. Ayubu sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu 5 mstari wa kwanza na wa pili. Sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Tasoma haya.
Soma tusikie.
Ita sasa, je, yuko atakaye kujibu?
Ita sasa, yuko atakaye kujibu?
Nawe utamwelekea yupi katika hao watakatifu?
Utamwelekea yupi katika hao watakatifu?
Kwani hasira humua mtu mpumbavu, nao wivu.
Sikia maneno hayo pole pole. Sasa msomaji hapo, punguza spidi. Rudia fungu la pili. Kwani hasira humuua mtu gani? Na ndio maana Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Twende vizuri fungu la pili hilo.
Kwani hasira humua mtu mpumbavu,
Kwani hasira humuua mtu mpumbavu, halafu
nao wivu humua mjinga.
mjinga. Kwa hiyo kila aliye na wivu ni mjinga. Sasa wewe unasumbuliwa na mjinga? Wewe unasumbuliwa na mjinga? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mjinga ndiye akusumbue. Kwa hiyo kila aliye na wivu ni mjinga. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mithali 6 mstari wa 34. Kwani wivu hasira umuua mpumbavu na wivu umuua mjinga. Mithali 6 mstari wa 34. Wivu. Siwe mwenye wivu. Wengine wananena wivu. Akimwona mwenzake tu anauza nyanya tu. Ah, yule anauza sana. Anatamani, hujui mwenzako amepita njia gani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wakati mwingine unaweza ukatamani kumbe mwenzako ana njia za ovyo, ukajikuta umetumbukia na ukangamia. Amen. Mithali 6:34 anasemaje?
Maana wivu ni ghadhabu ya mtu,
Wivu ni ghadhabu ya mtu. Tumeona kule yule jamaa aliingiwa na ghadhabu hata akamuua ndugu yake. Wivu ni ghadhabu. Ghadhabu ndani ya moyo wako, kuta mtu ameghadhibika, amekuwa na uchungu ndani yake. Nini? Wivu.
wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi.
Wala hata hurumia siku ya kujilipiza kisasi, yuko tayari atoe uhai wa mtu uwa kwa sababu ya wivu. Huyo mwenye wivu, mwenye wivu huwa hana huruma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri jamani? Sasa Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 ule mstari wa 6. Kama umefika hapo nisaidie sasa. Sura ya 8 mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora 8:6. Sura ya 8 mstari wa 6.
Nitie kama muhuri moyoni mwako,
Unitie kama muhuri kwenye moyo wa huyo mtu anayemwambia.
kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti,
Ndiyo, upendo una nguvu kama kifo. Upendo. Ndio maana mtu yuko tayari kwamba anampenda mtu, halafu anafika yule mtu anakuja kumjeruhi, nafika wakati mtu anaamua hata kujitoa uhai wake, kwa sababu nilimpenda sana. Na wanawaambia kuna madhara ya kumpa mtu moyo, kwamba mimi Bwana nimekupenda na kukabidhi moyo wako, alafu hiyo ni hawara tu, unamkabidhi moyo na mahali hajatoa kuna hata kwenda wamjui. Nimekupa moyo wangu wote kabisa. Wewe mkabidhi moyo, siku akichomoka nao ndo utajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya upendo unamkuta huyu mtu anamgawia moyo. Tunaelewana vizuri? Sasa moyo unakaa salama kwa Mungu, lakini kwa mwanadamu moyo haukai salama. Sawa sawa. Tunaelewana vizuri? Anasema upendo una nguvu kama mauti. Na wivu.
na wivu ni mkali kama haela.
Unaona sasa? Kama ahera. Unafahamu ahera wewe? Na wivu ni mkali kama ahera.
Mwako wake ni mwako wa moto,
Mwako wa huo wivu ni kama mwako wa moto, mwako wa jehanamu. Ndivyo unavyowaka ndani ya mtu. Unavyoona moto unavyochochewa ndani ya mtu unawaka, ndivyo mwenye wivu moyo wake huwa unawakawaka ndani yake, hatulii mpaka hakikishe amelipiza kisasi. Kwa nini huyu afanikiwe? Kwa nini huyu aendelee? Kwa nini huyu awe na kibali? Sio wa kujenga, sio wa kutunza, sio wa kuhifadhi, wa kuteketeza.
na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo.
Asante sana. Hata ukikomea hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17. Wivu ndio umesababisha makanisa mengi yasiendelee. Wivu ndio umesababisha huduma nyingi zisikue. Na siku yoyote, siku zozote kuna kila mwenye wivu aendelee. Yeyote mwenye wivu afanikiwe. Ukiwa na wivu ndani yako uendelee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi siku moja nikakutana na mchungaji mmoja, akaniambia mchungaji, tulikuwa kwenye kikao cha wachungaji. Yaani wanakusema vibaya wachungaji wengine. Kwambia kwa nini? Wanasema wewe siku hizi washirika wapeleki mafungu ya 10 kanisani kwao, wanaleta kwako. Wanakusema na kaniambia kwa wamekutanika wapi, na kanitajia baadhi ya wachungaji. Nikasema hakuna shida, kwa sababu mimi sijaenda kwenye kanisa la mtu kama mtu njoo hapa kanisani. Nikamwambia shida tu ni wao, kwa sababu wamekaa na watu kwenye makanisa wana shida zilizo ngumu, na watu wakaja Mungu akawatatulia shida zao, na hao watu bado wako kwenye makanisa yao na mafungu ya 10 yanapeleka kwenye makanisa yao, lakini wananena maneno ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikasema mimi napiga magoti, sibishani na mtu kwa maneno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Maana tulikuja na kimbunga cha hatari, ilikuwa ni kumba kumba. Nikakutana mchungaji mmoja akaniambia, nikwambie mwanangu, ukisimama vizuri na Mungu usije ukashangaa mpaka na wachungaji watafunga makanisa watakuja kanisani kwako. Akaniambia yule mzee, ninachokuambia ndicho hicho. Usije ukashangaa mpaka na wachungaji wakafunga makanisa wakaja kanisani kwako. Akaniambia wewe endelea kusimama vizuri na Mungu. Siyasahau maneno ya yule mzee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wanafanya mikutano kila kukicha. Kuna mkutano wa injili, kuna mkutano wa injili. Sisi tushakafanya mkutano sijui miaka 5 imepita. Zamani sana. Tena mara moja. Lakini tunamshangaa Mungu anachokifanya kwa watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nini? Wivu. Wivu. Wivu ni mbaya. Wivu unaweza kudumaza huduma yako. Wivu unaweza kudumaza kanisa.
Wivu unaweza ukadumaza biashara yako. Wivu unaweza ukadumaza chochote cha kwako. Hii kwa wachungaji tunaoneana wivu. Sasa badala ya kupambana na shetani tuone wivu. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Wivu wa Mungu ni pale anapoona wanadamu wake aliowakomboa kwa damu ya Yesu wanaendelea kushirikiana na mambo ya ushirikina. Mungu anaona wivu, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Hataki kuona watoto wake wanajichanganya tena na miungu mingine. Wivu, hasira ya Mungu inashuka. Sasa na sisi tungekuwa na wivu kama wa Mungu, tukawafuata wale walio virabuni, tukawaambia njoo kwa Yesu. Makahaba wanaojiuza kwenye magesti, njoo kwa Yesu. Lakini leo tunaoneana wivu. Tunaoneana nini? Wivu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutiane. Unajua Mungu ametupatia karama tofauti tofauti, sawa? Kuna karama alionayo mwingine, mimi sina kabisa. Hata ukiniambia simama hapa mchungaji, nakwambia hiki sikiwezi, sio kiatu changu. Lakini na mimi najua kuna kiatu changu, kwamba mzee, mziki huu hata kama umegoma huu, lazima ngoma itachezwa. Hata kama ni saa 8 za usiku, lazima ngoma itafanya nini? Itachezwa hapa. Lazima mtu aondoke akiwa sawa sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kila mmoja anatembea kwenye nafasi yake. Kazi tulionayo watumishi wa Mungu ni kutiana moyo, sio kuvunjana mioyo. Ukiona mtu anamvunja moyo mwenzake ndani yake, huyo ana wivu. Sawa sawa. Ndivyo ilivyo pia hata kwenye vikundi hivi, kwa wanaofanya biashara, hata kwa wanakwaya. Akitokea mwingine akaimba vizuri, mwingine anaanza wivu. Sio kama unaona? Sio kama unaona? Kumbe tunachotakiwa ni kutiana moyo. Ah, sasa kwa kweli Mungu amekubariki. Hebu nibebe na mimi niwe kama wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Matokeo yake anaanza maneno maneno, vikusengenya visengenyaji havina kichwa na miguu. Wivu. Wivu. Huyu anaimba vizuri, huyu ni solo, huyu nifanye hivi. Wivu unatafuna. Sasa usifikiri kwamba utakayoyafanya yale yatakusaidia kukuinua. Utabaki pale pale na ikiwezekana unarudi chini zaidi. Amen. Amen. Kumbe unapomwona mwenzako amepiga hatua, muombe. Mungu msaidie huyu mtu, huduma hii uliyoweka ndani yake ikue. Pamoja mimi ninayo Mungu, na mimi nisaidie huduma yangu ikue, ifanikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi si hapa tukiwa tunaomba hapa, wakati mwingine tunakopeshaga vitu mpaka vya kwenye makanisa mengine. Lakini unachofanya nini? Ni kuomba kwa ajili Mungu asaidie ile kanisa lisonge mbele. Na wakati mwingine ukimaliza unamtafuta mchungaji, unamwambia wewe mchungaji, kanisani kwako sijafika, kuna 1 2 3. Ni kweli mchungaji, iko hivyo kabisa. Ehe, cha kufanya hebu fanya 1 2 3. Unamwelekeza. Lakini kama ni mtu umejaa wivu, tunasema aha, mwaka huu mpaka atakoma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana sisi Mungu ametuweka kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Kwa hiyo tukibaini kwenye kanisa fulani kuna shida, maana tunajua ufalme ni wa Baba yetu wa mbinguni. Hakuna mtu ambaye anafurahi kuona ndugu yake ameanguka, ameumia, eti. Lazima utapambana kuhakikisha ndugu yako naye anafanya nini? Anainuka. Kwa hiyo inapotokea, ndio maana tunapambana kuhakikisha achia mpaka huduma isonge mbele. Mpaka ikafika kipindi fulani ukaambia wewe unaombea ya kwako tu. Wewe mpaka unaombea na makanisa mengine yanakuhusu. Kwa sababu najua tunamtumikia Mungu mmoja. Baba yetu wa mbinguni ni mmoja. Kwa hiyo sio furaha yetu kuona mwenzetu amerudi nyuma tukafurahi. Furaha yetu ni kuona wote tunasonga mbele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa furaha yako kama wewe ni mwanakwaya au wewe ni mwimbaji au wasifa au kuabudu ni ipi? Ni kuona wenzako wanarudi nyuma unabaki unaimba peke yako, au ni kuona wote mnaimba mnasonga mbele? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wivu. Wewe ukiona kwaya zinavunjika, wivu. Wivu. Wengine wanapiganiaga mpaka na maiki. Wivu. Wivu, wanapigania maiki. Kaka kaka. Akishaishika hataki kuambiwa. Wivu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wivu ni balaa, wivu ni hatari. Na kila mwenye wivu mbingu haioni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio kama tunaelewana vizuri. Amen. Usiwe na wivu juu ya mwenzako, maana wivu ndio unasababisha na hasira. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee sasa. Matendo ya Mitume 5:17.
Sura ya 5 mstari wa 17.
Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye.
Ehe.
Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Na wakaondoka, ndio wamejaa wivu. Kwani walijaa wivu? Waliposikia mambo anayofanya Paulo, wakasema huyu anakwenda kutusababisha watu wahame kwenye masinagogi yetu, anawaletea imani nyingine. Sasa walichokifanya wakamuondokea ili umpi. Ehe, tuendelee.
Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza.
Wakawakamata wakawafunga. Wivu. Yaani watu wanachongana sisi wenyewe tu, wachungaji kwa wachungaji, mnapelekana maneno, huyu yuko hivi, wanafumisha vina kichwa wala miguu, unajikuta mtu wa watu amekamatwa hata hana hatia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Huwa nampenda mchungaji mmoja ananiambiaje, hivi mchungaji, wewe unaombaga maombi ya namna gani? Huwa nampenda sana. Alafu namuelekeza katika kuomba, rafiki yangu, tunaomba namna hii, sikiza Roho Mtakatifu anasema nini. Unamwelekeza. Sasa nimekutana na mambo mengi lakini nashindwa, mchungaji, hebu nisaidie, unaombaje? Amen. Amen. Ndivyo hivyo tunavyotakiwa kutiana moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini unamwonea wivu yule amefanikiwa, unanuna. Kazi ipo. Sasa hao wakaona wivu, walivyoona wivu wakafanya mipango na mikakati mpaka hawa mitume wafungwe. Ehe.
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku,
Malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku,
akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
akawatoa akasema, asante sana. Kwa hiyo anayekuonea wivu ana hatari sana, ana hasara sana. Lakini wewe ambao umesimama katika nafasi ya Mungu, usife moyo. Mungu ameweka malaika kuwatetea wanaoonewa. Acha wakusingizia maneno wanaokusingizia, acha wakutamkia maneno wanaokutamkia, acha wakunenea maneno wanaokunenea, kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usizimie moyo, usikate tamaa. Mwangalie aliyeanzisha huduma ndani yako, mwangalie yeye tu. Amen. Amen. Wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu changamoto zije ili kutukomaza kiroho, kiimani, anatukomaza. Amen. Tunaona vizuri? Mungu anatukomaza. Sawa sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 9. 7 mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 9. 7 mstari wa 9. Sura ya 7 mstari wa 9. Sura ya 7 mstari wa 9, Matendo ya Mitume.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Ehe. Ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote.
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Ndiyo. Ehe.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda.
Ndiyo. Unaona maneno hayo? Huyu mtu alikuwa anaitwa Bar Yesu. Baada ya kusikia Paulo ameingia kwenye kile kisiwa na mkuu wa kile kisiwa akaonyesha nia ya kumwamini Paulo, akajaa wivu, akaanza kufanya mambo ya kuzuia ile mtu asiamini. Paulo akamfuata huyu jamaa alikuwa anaitwa Elima. Elima kwa fasiri yake amemuita Bar Yesu, maana yake